Yo, karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV na mimi naitwa Elvis Andres. E bana, kama wewe ni mgeni bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini afu tuende sawa. Ushaijua ile dudu la yuyu. Kama unavyoona kwenye screen nadhani mwenye macho ambiwi tazama. E bana, kama tunavyojua tarehe 22 Aprili mwaka 2019 ndio siku ambayo Diamond Platnumz au wengi wanapenda kumuita Simba Mnyama Young COZ CEO wa WCB, ndio siku ambayo amemsamehe babake mzazi na walikutanishwa katika kipindi cha Block 89 ambacho kinaendelea pale Wasafi FM, akipost John Hijo na wenzake waliweza kumkutanisha na babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Ambaye ni baba mzazi sasa wa Diamond Platnumz, mzee Abduli tunamuita, ambaye juzi kati aliingia kwenye game naye ameachia ngoma moja ambaye alishirikishwa na mtu anaitwa Sungura Madini na wenzake ambayo inaitwa Mwewe. Watu waliipokea vizuri. Sasa ule mstari wa dudu la yuyu hivyo yani. Baadaye ameachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Unanijua, lakini hiyo sio kesi wala sio mada kubwa. Mada kubwa imekuja pale baada ya babake Diamond kusamehewa na mwanae Diamond ambaye tunajua kwamba Diamond is the one of richest artist hapa Tanzania na pesa nzuri. Babake Diamond baada ya kusamehewa ameonekana kila bata na watoto tofauti tofauti wakali, sio wazuri tu bali wanaofanya vizuri. Kama unavyoona siku chache hivi ameweza kuachia picha akiwa na huyo mrembo na watu wanadai ilikuwa ni nje kidogo ya Dar es Salaam, baba yake Diamond ndo alipo sasa hivi, na aliweza kupata good time na huyu mtoto mzuri ambaye jina lake sasa hivi tumeamua kulihifadhi hivyo. Utaniwekea comment hapo kwenye comment section. Bye.